Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa kama kawaida, mimi nasemaga I'm here to clean the street mazee. But leo tumeamua na Johncena to chill nyumbani. Alafu Johncena mazee anafanya shughuli fulani amazing sana.
Huh?
Johncena, so umeamua kupiga chai na nini hiyo?
Mm. Na mahindi.
Kwani huwezi nunua kikombe cha glasi msee baba?
Ziko vikombe ziko huko wa nini?
Anyway, sawa.
Huko kitchen. Chicken. Vikombe ziko chicken vibaya sana.
Anyway,
Lakini sasa mimi napenda kushikilia vifuato hivyo nashikia na hiki kifuato.
kwani hiyo zingine hazina vifuata?
Hakuna.
Anyway, so leo nimekuja, kuna vitu ambavyo tunataka tuongelelee sana, najua kuhusu haya mapenzi. Kila siku tunakuwa kama tunaharibu ndoa za watu vile watu wanasema, but that's not the reality. Yeah, so kuna wakati mwingine maybe ukiwa kwenye street unapata washikaji wawili ambao wana bounce vizuri mpaka unadhani wanapendana kiukweli, lakini chini ya maji wanakuwa kama wanachezana. Of course, maybe kuna vitu ambavyo vinachangia mtu kucheat, hiyo nao siwezi mlaumu, lakini pia being loyal is the best thing you can offer to your lady maybe or to your guy. Unaelewa?
Unaweza kula avocado?
Bro, sometimes unanichekesha. Avocado mara avocado mara mahindi alafu sijui miwa. Hey, mazee, hey, ni nini man? Anyway, sasa the
Oh, kuna kitu nimesahau. Naweza kuambia kidogo.
sawa.
Nauza kamera. Niko na kamera mbili, so hakuna, unajua sikuwa na pesa ya kununua unga. So nauza kamera ninunue unga. Hii kamera nauza, hii kamera nilinunua 85,000. Ni Canon T7.
Canon T7 EOS Rebel, EOS Rebel.
Nauza 60,000 peke yake. 60,000 0704 315 459 kama unataka kamera. Niko na kamera mbili. Kuna moja nauza 100K, nyingine nauza 60K. So you know, you know.
Okay, sasa Johncena, naomba uniruhusu unipe muda sahihi niongee na watu wangu wa nguvu because wewe umekuwa kama intruder kwenye hii channel yangu, alafu unakuwa kama una mambo mengi bro.
Sawa. Sawa. Mimi nashiba bana.
Mara avocado mara nini mazee, haileti shangwe, lakini sawa tu. Tumekuzoea, wewe ni comedian.
Mbona umeninyang'anya meza, unasema meza nisongeshe na huko.
I don't know. Anyway, so kuwa loyal ni the best thing you can offer to your guy ama to your lady, by the way. But sometimes ukifanya hii shughuli njiani unapata watu hawako loyal kabisa. Na pia okay, mapenzi yana changamoto zake, maybe unampata mtu shikaji mmoja ambaye anapenda mwingine sana, lakini na yeye bado kwa upande mwingine hapendwi kabisa. Inauma sana, najua inauma sana. So na wakati mwingine sisi tumekuja hapo street kuharibu ndoa za watu, hapana. You know, sometimes tunakuja kuangalia kama uko loyal ama pia mpenzi wako ako in a good position ya kupata mpenzi ambaye wataoana naye, watakuwa naye milele kwenye ndoa hadi wafike kwenye ndoa, unaelewa? So yeah, my main point here, stay loyal my dears, stay loyal please. Unajua ukiwa loyal ni the best thing, au sio bro?
Kweli kabisa.
Yeah, you need to be very loyal. Lakini pia naamini siwezi judge yule mtu ambaye ako loyal. Sometimes maybe at first alikuwa very loyal, alikuwa anapenda mpenzi wake sana, but ikafika sehemu fulani mpenzi wake alikuwa akawa kama anamcheat. So hiyo kumcheat maybe ikamchangia, akamwambia amemsamehe, lakini chini ya maji anamcheza. You know, si ushaipata Johncena vitu kama hizo
Wengine boy anacheat dem, dem anaamua kuwa lesbian.
bana? Unaona? So me what I'm trying to say is at first maybe utaweza pata watu wako kwenye mahusiano lakini hawako kwenye mahusiano yale ambayo
In that strong bond. Ama
ndio hivyo with a strong, yeah, hawako, yani they don't have that strong bond, unanielewa? So what I can advise you na kitu ambacho nitasema kuhusu mahusiano ni kuwa please, if you feel like unahitaji kuwa kwenye mahusiano, try your best, try your level best to be loyal, unaelewa? Unajua mpenzi wako akijua kama uko loyal na akijua kabisa humchezi, yani ana feel so comfortable, ana feel so loved, ana feel so special, ana feel kuwa yani is the only person ambaye amepata mshikaji fulani amazing sana. Hizi ndio gani tena? So unapata yani ata feel like yeye ndio mtu amepata mshikaji fulani ambaye anampenda kiukweli, wengine wote wanaiga, unaelewa? So mimi leo sina mengi ya kuambia, lakini the only thing I can say, please, tukija kwenye streets tafadhali msitukimbize bwana, alafu msituone mwanze kukimbia. Stay loyal. The only thing you can offer to your partner as I've said ni loyalty, unaelewa? Ama ni aje Johnson?
kuna wengine nimepata juzi barabarani. Boy wakiwa na demu wake. So huyo demu alinikasirisha vibaya sana. Namwambia nataka tufanye loyalty, ananifanyia hivi. Unaona? Akanifanyia hivi. Hii kidole ya katikati.
Okay, sometimes if you feel like you don't want to be hautaki kufanyiwa loyalty test, please, in a humble way, you just go ama tuambie mazee, hiyo kazi si hatufanyi na hatutaki kabisa, tutawaelewa. Lakini pia ukifanya hivyo na mpenzi wako mmoja akubali, itakuwa kama ata feel like maybe una cheat, unanielewa? So the only thing you can do, I'll say this and say this hata mara 200, stay loyal my dears, that's the only thing I can say. Lakini pia mahusiano yana changamoto zake, sana sana wale ambao maybe wako in a long distance relationship. Wakati mwingine mtu ananipigia kutoka Saudi Arabia, Qatar, US. By the way tunafanyaga long distance relationships, yani loyalty test, yani hata kama uko mbali sisi bado tunafanya shughuli.
Na kama uko USA, mpenzi wako yuko Canada, where German, we do.
Kenya, maybe Canada, any place. Yeah, huwa tunafanya hiyo shughuli. So kuna wakati mwingine mpenzi wake ako Kenya na mwingine ako Qatar, maybe ako USA, ako Bahrain, ako Saudi Arabia, ako sijui ni Canada, ako any place. Wakati mwingine kuna mmoja John Cena, unakumbuka yule akinipigia simu yule ako Qatar, nimtestie mpenzi wake yule mwanamke.
Dubai.
Mwanaume wake alimruka kipetero kiesu bwana.
Wengi waliruka kama shetani.
Sitaki niseme jina la mwanamke, lakini mwanamke wa Kenya alikuwa anaitwa Grace. Huyo Grace alisema mwanamke wa Kenya alikuwa Grace.
Vyovyote vile bora waelewe tu.
Yule mwanaume alisema Grace, si ndio?
Akasema mwingine mazee.
Maze, inauma sana.
Inauma lakini itabidi uzoee.
Anyway, so tafadhali let's try our best to stay loyal. Okay, mimi nitaweza kuwa mtu nina miaka michache but sometimes I can give you advice ambayo itaweza kuwa ni zaidi ya miaka 100, unaelewa? So usiwahi nidharau maana eti niko na miaka michache ama sijafika level fulani sijui nini, lakini pia advice kama iko nzuri tafadhali tuitilie maanani, hata kama we ni mkubwa wangu ama kama we ni mdogo wangu, if you feel I'm talking something kinakuingia akilini, tafadhali just ifuatilie, ama ni aje bro?
Au sio? Ndio hivyo brother. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mazee, make sure you subscribe to Lamonike TV.
Make sure you subscribe to Johncena Silver TV.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Unajua Johncena Silver ni mtu mbadi, unajua mtu mnyama kabisa. Unajua kila siku nasemaga Johncena Silver ni mtu mbadi, mtu mnyamwezi kabisa.
Mnyamwezi.
Nikizungumzia mtu mnyamwezi jua ni Johncena Silver mwenyewe.
Mazee, I'm sorry sikumsaidia kule Nyeri bana. Nyeri ni kunoma.
By the way, kwanza umekumbuka vizuri sana.
Huko Nyeri ni kunoma.
Ngoja kidogo. Imagine alikuwa anasema eti hawezi kuja kunisaidia because ya kamera, na kamera nyingine tuko nayo hapa. Si hata
Mazee, yes, sijakataa. Tuko na kamera mbili ya.
lakini sasa
Lakini sasa shida ni wangechukua, afadhali hawangekumaliza. Wangekuumiza umiza nikupeleka hospitali.
Sasa ona, so una feel like mwili wangu umuize kidogo, sio?
Ni mimi nataka drama.
So ukitaka drama uone vizuri mimi niumize.
Ma viewers always wanataka drama.
So niumizwe just because my viewers wanataka drama.
Sasa ningekuja ningeumizwa.
Bro, sometimes unakosea man.
Ningeumizwa tu.
I told you, hata kama ni kamera bado tungekimbia
Tungenunua ingine.
ama tungekimbia huko polisi. Unaona polisi ilikuwa huko karibu.
Achana na huko, hatujui wale wanaongea Kikuyu.
Sasa si polisi ilikuwa huko karibu huko mwisho.
Wewe unajua maskari wewe.
Sasa unajua polisi hata ukiwa any place, provided umeelezea, umemwambia oh I was doing thing.
Atakuuliza mbona umeenda kuwachokoza.
No, you know bro, kwani ukumbuki ile time niliwasimamisha akakubali ndo tukafanya hiyo shughuli?
Unakumbuka, lakini si kila askari ni rafiki bana. Askari ni adui. Mimi nawajua tu.
Okay, on my side for me, I've never thought about
Askari wengi kuna wengine ni marafiki, wengine ni adui.
no. Okay, me what I can say about the police ni okay, unajua ina depend vile unaenda unamuelezea mtu yoyote, binadamu yoyote, unaelewa?
They are our friends, yeah? Ni kweli kabisa.
Hata ukiwa kwenye makosa upate askari ukienda muelezea. Anyway, unajua we are out of the topic by the way.
Acha ni najua we are out of the topic.
Naifai.
Kuna maskari bwana anakupata kwa giza, anasubiri kwa giza kuona kama hujavaa mask.
Oh, unakumbuka?
Mwache hiyo tabia. Hiyo tabia ni mbaya.
Okay, so juzi tumetoka. By the way, hiyo time tulikuwa tunatoka Nyeri.
Tumetoka Nyeri usiku bana.
Eish, noma sana. So
Tuko town Nairobi, CBD. Askari ndio huyo. Mask ni mimi nimevaa mask na hapa. Lamonike amevaa naye na hapa.
no, mimi nilikuwa nimeivana hapa man.
Ulikuwa umevaa vizuri.
Vizuri, akanishika.
Wajinga.
Eti njoo hapa, njoo hapa.
They are not.
Anyway, lakini
Mimi nimevaa mask, acha niwaonyeshe. Mask ndio hizi zimejaa hapa hivi. Tobe. Sasa iko hivi. Mimi nilikuwa nimevaa mask yangu hivi, nimefunga mdomo peke yake. Lamonike amefunga mpaka hivi.
Ah, azikuwa hapo na exaggerate man.
Amefunga hivi. Ako tu sawa, anamshika eti njoo.
Nilikuwa nimeweka hivi.
Njoo. Mungu anawaona na mtaraniwa.
You will be scarcity so bad.
No, unajua pia kila mtu ako kazini.
Lakini hii ni kazi bana.
Anajitafutia riziki, unajua.
Wanashika kamera yangu, cameraman wangu mkono. Mazee, kama mapenzi inauma.
Anyway, so let us come to our main topic and the agenda of the day. So what I was trying to say ni mapenzi inauma sana.
Mapenzi ni mbaya.
Ndio maana tunasemaga mapenzi yanachanganya, anikupenda umoni wa mana, unaimpenda hakuthamini, mbona iwe basi juu kanaweza kubari gwinde bari suka kuja kari kamebeba zigo.
Nampenda hakudhamini, mbona iwe hivi? Nika fine fine juu kanaweza kwa bedi. Wando beti suka oyo keri. Kakitutu kwa kiri. Rano shi baada chawesha.
Anyway, so today maze na feel like tumalizie hapa because muda unayoyoma pia
Yeah. Mazee, na Mungu anasema hivi, Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
kabisa.
Na mpenda naye kupenda, asiye kupenda achana naye.
Asiye kupenda achana naye, sio?
Yeah.
So what I was trying to say is stay loyal, stay loyal.
Na don't force love. Stay loyal. Ukiona mpenzi wako anakucheat hakupendi, njoo nikupe hook up.
Unaelewa?
Mimi nakuweka kwa group najitafutia mpenzi. Sijui ni mpenzi ama ni mpenzi.
Mpenzi, mpenzi.
Yeah, kama uko single mimi niko na group hapo kama mbili tatu hivi, sikupei mpenzi na kuweka kwa group unajitafutia. Au sio?
Au sio?
Kuna mwingine nime connect juzi, mwache tabia maboys. Start stupidity of the highest order. I'm sorry to say this, yeah. Nakupea dem, alafu unaenda kuambia dem twende tukunywe pombe kumpafu. Nakupea dem mara ya kwanza na unaenda tumpeleke kwa club mkunywe pombe. That was good. Sio kitu, sio poa kabisa.
That is not good at all, si ndio?
Na naona kuna mwingine message ana request ngoma yako, ana request mweke ngoma yako. Ngoma si saizi, lakini kuanzia next show tutaanza kuweka ngoma music, una request music, tutaenda live on YouTube.
Okay, so we'll be doing this every weekend, every Saturday.
Na tutaanza kuwa live by the way.
Yeah.
Tutaanza kuwa live.
We'll be live. Let me say every weekend, sio? Okay, maze, thank you for your time now. Thank you for maze mahindi.
Make sure you subscribe to Lamonike TV. Ukishamaliza kusubscribe,
Make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Yaani nikizungumzia Johncena Silver TV, jua ni mtu mbali, mtu mnyamwezi kabisa.
tunyama Mamilo.
Pull up.
Mamilo ndio huyu.
Maze, kuwa na wakati mwema pia. You know your subscription inafanya ni furahi nikiona.
Na Mungu awabariki sana.
Wewe nawapenda sana.
Mungu awabariki sana. Hii ndio first show yetu ya kwanza, so tutagain experience mazee vile tutaihandle, au sio? Msijali mazee, najua tuko perfect vile, tuko like 50%. Lakini mnaweza tupea ma comments hapo tuone tutarekebisha wapi. Kama ni kukula mahindi na miwa na chai kwa pamoja, unaona inaninyonga. Hiyo ni tabia mbaya, nitaacha lakini msijali. Hiyo ni njaa.
Anyway, pull up maze. Now thank you for your time. Now thank you for watching this shit. Na stay loyal maze. Kila siku sisi tuko kwenye street kufanya shughuli fulani amazing sana. So don't forget maze kufanya kama unatufollow pale pale bro. Kwenye YouTube ni Johncena Silver TV, Instagram ni Johncena Silver TV, TikTok Johncena Silver TV.
Na niko na group yangu ya YouTube, Facebook group inaitwa Loyalty Test Kenya.
Yeah.
Ukiingia hapo Facebook search Loyalty Test Kenya.
Search Loyalty Test Kenya.
Niko na group sasa iko na 9K members. Iko na like 2 weeks lakini iko ishafikisha 9K members. So ukitaka kujoin join, lakini before you join angalia profile picture. Profile picture iko na imeandikwa Johncena Silver TV. Mungu awabariki sana manze.
Kuwa na wakati mwema. Johncena, cut that shit.